Nikuloge, lazima nikuloge.
Sasa unamlogaje?
Ama zangu ama zako, nakwambieje, wewe mtoto atakufa, yani ufike popote.
Kata simu. Sasa kwani unamloga?
Na
Usianze. Hello guys, it's Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania. Bana, nimekuja sehemu moja panaitwa ni nini? Nini? Vikindu.
Vikindu ndio.
Bana, nimekuja huku sehemu moja panaitwa Vikindu mwanangu, nimekuja kuhakiki mahusiano ya dada mmoja wanamuita Shamsa.
Shamsa.
Bana, bonge moja la pisi kali, sema hataki kuonekana, anataka kumfanyia challenge mpenzi wake lakini hataki aonekane. Umeona, kwa sababu watu wengine kamera pia wapendi. Bana, ameelezea situation ambayo yuko nayo kwamba ana mpenzi wake. Umeona, mpenzi wake ameniambia anaitwa Kennedy.
Yes, Kennedy.
Anaitwa Kennedy. Bana, wanapendana sana. Sema huyo mshikaji Kennedy, umeona kama vile Shamsa umegundua na michezo.
Yaani ana mpenzi wake mwingine anaitwa Veronica.
Ila yeye ukimwambia kwamba bana ana mpenzi huyo jamaa anaitwa huyo Kennedy ana mpenzi mwingine anaitwa Veronica.
Anakataa.
Umeona, sasa huyu akiwa anamwambia yule mpenzi wake kama unaye, anabisha. Umeona, kwa kaniita akasema tuhakiki ili kama kweli anaye sisi tumwaibishe. Huyo Veronica ulifuatilia anaishi mitaa gani?
Anaishi Kongowe, yani
Kongo, Mbezi ya Kongowe.
ndio. Yaani inavyosemekana yule dada ana mimba.
Ana mimba ya mshikaji wako.
Yes, ana mimba
Wateja karibuni sana Watatubu Dry Cleaner, tunafua pamoja na kupasi nguo aina zote. Tunafua na kufanya delivery hapa Dar es Salaam popote ulipo, kama ni majinzi, kama ni duveti, kama una nguo yoyote imekushinda huko, leta hapa, ndo kiboko ya usafi.
tu hiyo mimba. Ila kila nikimuuliza anakataa.
Mshikaji ndo anakataa.
Yes, kwa mimi ninachotaka wewe mpigie hapa ujifanye kama baba yake, unaulizia vipi kuhusu mwanao. Yaani mimba yake, yes.
Bana, nataka na hakiki ya mahusiano, napiga simu kwa mshikaji, endelea kuandika namba yake. Napiga simu kwa mshikaji, umeona, na act kama mimi nipo Kongowe, alafu na act kama ni binti baba yake na nani? Baba yake na wewe Veronica, umeona. Tuone mshikaji atachomoa. Kwa akishamtaja kama ni Veronica, umeona, ujue ni ukweli na ni uhalisia. Kwa hiyo hapa atakuwa ameshapata majibu kama yeye hapendwi. Maana akimuulizaga anamwambia sinaga mpenzi. Ndio hapa inaishia 20.
Halo,
Naam, naam. Karibu.
habari?
Halo?
Halo, habari?
Salama za saizi mzee.
Salama, ujambo?
Jambo mzee, shikamoo.
Marahaba, samahani, naongea na Kennedy.
Ah, ni mimi mzee wangu, samahani namba ngeni nani?
Napiga simu kutoka Kongowe.
Naam.
Sasa binti yangu ameniletea malalamiko.
Binti yako?
Binti yangu ameniletea malalamiko, nisikilize kidogo.
Naam.
Ameniambia kwamba wewe ni mlikuwa na mahusiano ya kimapenzi
Ah, mzee samahani kwanza, samahani kwanza.
na aka
Sikufahamu, alafu cha pili unanipa taarifa ambayo kwa kweli sina uwenyeji nayo.
nisikilize basi kijana, nisikilize kwanza kijana wangu.
Binti yako anaitwa nani hapa? Kwa sababu mimi mzee nina mahusiano yangu ambayo nayaelewa na mzazi wa binti ambaye nipo kwa mahusiano namfahamu.
Na basi nimekupigia na hii namba
Naam.
ni moja kati ya kutaka pia kukufanyia halo,
Nakusikia.
sijui mtandao unakata, nakwambia nimekupigia hii simu, nataka kama vile kudadisi kwamba una malengo na huyu binti yangu au upo kwa ajili ya kumchezea, kwa sababu
Naam. Kwanza mzee, ningejua hata binti yako anatokea wapi, yaani umekuja kwa namna ambayo
nimekuambia sisi tupo Kongowe. Kwani wewe kijana ni wa kwa nani? Kwa Kennedy wa kwa nani?
ah, basi mzee, naanza kukuelewa.
Kwa hiyo amenielekeza na swala la mimba, kwa hiyo ndo maana nimekupigia hii simu.
Tuendelee na mahusiano. Eh?
Hiyo hilo swala la mimba kwamba anayo, ili nimekupigia hii simu ili tujue muafaka wa hii mimba.
Eh?
Umeona?
Yaani binti yako ana mimba yangu?
Kwa hiyo kwani wewe kijana hujui?
Ah, ngoja mzee wangu, umeniambia unatokea Kongowe?
Huyu nipo Kongowe. Kwani wewe kijana una wanawake wangapi kwanza? Ukute binti yangu yupo tu unamchezea.
Hapana mzee, hamna, nina mwanamke mmoja na ninampenda na anajua kuwa nampenda.
Nani nani? Sasa hadi ana nani ana hadi mimba yako alafu
Ah, mzee, mwanamke wangu anaitwa Veronica.
Veronica.
Malaya Mbwa, nijua tu mimi nilijua nakupangia na kufanyia kila kitu.
Usimkatie kwanza.
Wapo unapoishi mimi unalipa kodi, bado wanaita mama yako mbwa wewe.
Mbona umeanza kupanic?
Wewe ni malaya mkubwa sana.
Amna, usianze kumpanikia sasa, leta simu.
Nakwambia hivi na tutakutana. Utaniona.
Mtu nisikilize mara moja basi.
Usimpanikie kwanza,
Nishakwambia kila kitu, nimekufanyia kila kitu.
mwache, usimtukane bana, ilete bana.
Kila mara nakwambia unioe, hautaki kunioa. Mwanamke mwenyewe mpaka umenipa mimba. Wewe ni malaya wewe. Wewe ni malaya sana nakwambiaje?
Ah,
Na utakuja hapa utaona. Kuloge, lazima nikuloge.
sasa unamlogaje?
Ama zangu ama zako.
Kata simu.
Nakwambiaje? Wewe mtoto atakufa.
Sasa kwani unamloga?
Yaani ufike popote.
Usianze kumlani mtoto.
Nakwambia niache, niache kaka.
Mtoto ni kama malaika, mtoto kama
Nimefanyia kila kitu, nimefanya